Kuna msemo watu wa zamani ama wahenga walikuwaga wanasema na bado mpaka sasa hivi wanaendelea kusema kwamba kula lazima, kuoga hiari, si ndio eh? So huo msemo umeendelea kuishi katika vinywa vya watu wengi, lakini pia katika mindset za watu wengi msemo huo umeendelea kuclick kutokana na ukweli ambao upo. Kwani kuoga ni lazima bwana? Kuoga sio lazima, lakini kula ni lazima, kwa sababu usipokula hauwezi kuendelea kuexist katika ulimwengu huu, lakini usipooga unaweza kuendelea kuishi. Sasa kuna bwana mmoja maarufu zaidi ulimwenguni kutoka nchi ya Iran, anajulikana kwa jina la Amu Haji, ambaye amepata umaarufu wake mkubwa zaidi kwa sababu ya kutokuoga kwa zaidi ya miaka 60 ya uhai wake. Sasa bwana huyu amekuwa akila vyakula ambavyo si visafi, akinywa maji ambayo si masafi, kwa maana vitu vichafu, na hakuwahi kukumbwa na tatizo lolote ama ugonjwa wowote. Lakini mpaka tunazungumza sasa hivi na kusimulia kuhusiana na mwamba huyu, amefariki dunia baada ya majirani zake kumshinikiza kuoga na walimuosha kwa lazima, ambapo kitendo hicho kilifanya bwana huyu kufariki. Hiyo ni kutokana na imani yake ambayo alikuwa akihudumu katika kipindi chote cha uhai wake. Zaidi ya miaka 60 bila kuoga, zaidi ya miaka 60 bila kutumia kitu chochote chenye ladha safi, kwa maana maji ya kunywa masafi, chakula kisafi, na akaendelea kuishi vizuri bila kupata shida. Lakini mauti yamemkumba baada ya kulazimishwa kuoga na majirani zake kutokana na kuwepo kwa muda mrefu na uchafu kwenye mwili wake. Vipi kwako wewe, kuoga ni sehemu ya maisha yako ama umeifanya kama wahenga wanavyosema, sio lazima ila kula ni lazima? VOS, Voice of Siraji, ndio sauti yangu ambayo inasikika kwenye masikio yako. 96.9 Afya Radio ndio mahali ambapo tunapatikana. Hizi ni Whispers za VOS.